Mimi niseme kwamba kama alivyoongea kamanda wa zimamoto wa mkoa wa Temeke, tukio lilitokea majira ya saa 3, lakini tukaweza kudhibiti moto. Lakini kwa kipekee vyombo vya ulinzi na usalama vimeweza kufanya kazi kwa ukaribu, kwa mawasiliano ya karibu kabisa, na ndio maana tumefanikisha hili jambo. Tumeweza kuchukua hata magari yetu ya kuzima moto nje ya wilaya ya Kigamboni, mengine yametokea airport, mengine yametokea night support na maeneo mengine. Lakini kwa kipekee tumpongeze kamanda wa zimamoto wa kituo cha Kigamboni ambaye ni Sergeant Mageni, ndio aliyeshuka chini kwenda kuifunga ile valve. Kwa hiyo cha kwanza ninachotaka kuambia wananchi kwamba sio kwamba matenki yamelipuka, hapana. Matenki ya mafuta ya Lake Oil na mafuta yaliyokuwa ndani ya matenki yako salama. Kilichokuwa kinaleta shida ni valve za kufunga kule chini. Moja ilikuwa ina leakage. Kwa hiyo ndio maana unaona pamoja na kwamba tulikuwa na vifaa vya kutosha vya zimamoto, lakini zoezi limechukua muda mrefu. Kuanzia saa 3 tukazima kwenye saa kama saa 4 na dakika, saa 5 na dakika 57. Kwa sababu ilikuwa inalazimisha lazima mtu ashuke chini. Kwa hiyo ilitakiwa kuwe na mtu ambaye aseme nife mimi au nipone, lakini niokoe mamilioni ya watu. Kwa hiyo ndio maana unaona Sergeant Mageni akaamua mwenyewe kujitolea kwamba kuliko kuacha hii calamity ikawa kubwa, tukafa wote, tusipone wote, uchumi wa nchi ukasimama, uchumi wa nchi zaidi ya 6 unaotegemea mafuta kutoka Tanzania kwenye depot yetu hii hapa ya Kigamboni, akaona bora yeye afanye chochote. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Sergeant, amefanya kazi nzuri, na hiki ndio kiwango cha juu cha uzalendo kwa maaskari wetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwamba yapo mengine yanafanyika kama haya, lakini kama wananchi wawezekana wasijue. Kwa hiyo hili linaonyesha na kwa wananchi kwamba hizi ndo kazi za viwango vya juu vya uzalendo wanaofanya maaskari wetu. Lakini lingine niseme kwamba uchunguzi ulianza tangu jana, na ndio maana tukajua chanzo cha moto kiko wapi, tukaenda kuzima kiini cha moto kuwaka. Sasa hivi tunaenda kutafuta nini kimesababisha moto. Kwa hiyo timu iko tayari, tumeunda kikosi kazi na tuna timu kutoka ngazi ya kitaifa wanakuja kujoin na hawa ambao walikuwepo tangu jana, na timu hii inashirikisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na taasisi zote zinazohusika na masuala ya udhibiti au na ubora kuhusu biashara hii ya mafuta na gesi. Kwa hiyo utawakuta humo wako EWURA, utakuta humo wako na taasisi zingine nyingi tu ziko humo. Kwa hiyo ninaamini kabisa muda sio mrefu tutapata majibu, lakini kikubwa shughuli zinaendelea kama kawaida. Hali ya usalama ndani ya wilaya ya Kigamboni ni shwari, wananchi wanaendelea na shughuli zao, Watanzania wote wawe na amani. Tumeweza kudhibiti tukio la jana la moto kwa uimara mkubwa wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na vifaa tulivyonavyo. Kwa hiyo tunaamini taarifa hii ya uchunguzi itakamilika muda sio mrefu, kwa sababu tulianza tangu jana. Sasa taarifa ile itasema gharama za kiasi gani na nini kimeharibika na chanzo cha moto ni nini na nini, hatua gani zichukue kudhibiti aina hiyo ya moto usitokee tena kwenye eneo letu la uwekezaji. Kwa hiyo tuache taarifa za uchunguzi, tusije tukasema leo alafu kesho tena tathmini inakuja nyingine, tunaanza tena kusema tumeletewa. Takwimu ni kitu cha muhimu sana, hasa kwenye masuala kama haya ya uwekezaji. Mimi ninawaambia na kuhakikishia kwamba taarifa yote yale yatakayohitajika umma wa Tanzania usikie, sehemu pekee ya kupeleka umma wa Tanzania usikie ni kwa waandishi wa habari. Tutawaalika. Sasa hivi tuache timu ya wataalamu ifanye kazi yake. Yaani timu ifike kwanza ifanye kazi yake. Watakuwa wanatupa taarifa hatua kwa hatua. Sawa jamani? Kwa sababu sasa hivi wengine wote tunakaa pembeni. Mimi kama mkuu wa wilaya nategemea timu ya wataalamu iniambie tunahitaji hiki, tunahitaji tutoe hiki, tunahitaji tuingize hiki. Na mwisho wananiambia hiki kiwepo. Sawa jamani? Saa 5:57 tumekutana leo hapa. Hivi tunavyoongea, uchunguzi umeanza jana na timu ya wataalamu wetu. Lakini hapa ninavyosema tumeongezewa nguvu ya timu ya wataalamu kutoka makao makuu. Wengine wako barabarani wanatoka huko mbali, makao makuu Dodoma wapi, nao wanakuja. Hebu tuipe muda timu ya wataalamu ifanye kazi ili itakachotuambia kiwe na tija na kituonyeshe hapa tulipo na changamoto hizi tunatokaje. Na uchunguzi ni pamoja na gharama na nani kasababisha na kitu gani, vyote tutajua.